Leo nataka nizungumzie umuhimu wa agano. Agano, sema agano. Kwa sisi wafanyabiashara tunaelewa maana ya mikataba. Maana ya nini? Ya mikataba. Tunaelewa. Mimi nafanya biashara. Unaweza ukawa umesoma vizuri kabisa, una degree zako za kutosha, lakini ili kusudi uajiriwe lazima ucomply, yani lazima utimize vigezo na masharti vizingatiwe. Kuna mtu ananielewa? Lakini kwa sababu katika kila kampuni wana vigezo vyao. Wakitoa tangazo wanasema tunatafuta mtu fulani wa kufanya kazi, lakini cha kwanza awe amesoma labda awe na degree au ana masters, lakini kuna vigezo vingine vinakuja kwamba lazima awe na experience either ya miaka 5. Kuna mtu ananielewa? Lakini awe mzuri katika mawasiliano, labda kuongezea awe anajua kompyuta, lakini pia awe na leseni ya gari, kwa sababu hawataki kuajiri dereva, wanataka kupunguza nini? Gharama. Kuna mtu ananielewa? Lakini pamoja na kuwa umesoma, unaweza ukaenda na degree zako lakini ukashindwa kukizi vigezo. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Ukashindwa kukizi nini? Vigezo katika kampuni hiyo. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa interview. Interview. Interview maana yake wanaingia kuangalia ni nini kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kile ambacho umeweka kwenye karatasi, je, kiko ndani yako? Ndio maana ya interview. Kuangalia nini kiko ndani yako. Na unapoulizwa maswali, watu wote wanaenda na zile qualification, lakini atachaguliwa mtu huyu, mtu huyu. Lakini hata akichaguliwa hawezi kuanza kazi, ni mpaka saini mkataba. Inawezekana ni memorandum of understanding, inawezekana ni mkataba. Na mkataba unaelezea majukumu yako. Na ukisha saini mkataba, kuna benefit ambazo utapewa. Utapewa nyumba, utapewa gari, unaweza ukakatiwa bima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana tayari unaposaini mkataba umekuwa ni sehemu ya kampuni. Kuna mtu ananielewa? Lakini umekuwa sehemu ya nini? Ya kampuni. Kampuni inakuangalia wewe, inakulinda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umekuwa ndani ya nini? Ya mkataba. Ina maana unapokuwa kwenye mkataba tayari umekuwa pati ya ile kampuni au organizations. Ina maana chochote kikitokea, cha kwanza itafuatwa nini? Itafuatwa kampuni. Bwana, kampuni yenu imefanya 1 2 3. Hafuatwi mtu. Sasa nataka nizungumzie agano. Nataka nizungumzie agano. Na ukielewa agano linavyofanya kazi, utakuwa na amani sana. Najua umeokoka, umefundishwa mambo mengi, umefundishwa vitu vingi vya kufanya ambavyo viko nje ya agano. Hata kama ukivifanya haviwezi kukusaidia. Hebu ngoja nirudi nyuma zaidi katika wana wa Israeli. Wakati Mungu amemtokea Musa, anamwambia sasa wakati wa kuwatoa wana wa Israeli utumwani umefika. Alipokwenda pale walikuwa chini ya Farao. Na Farao alikuwa na nguvu sana, alikuwa na jeshi, ana vitu vyote, ana nguvu. Wana wa Israeli wasingeweza kutoka wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasingeweza kutoka wao. Na ndio maana Mungu wakati amemwita Musa akamwambia Musa, Farao hata kusikilizeni nyinyi isipokuwa kwa mkono wangu wa nini? Wa nguvu. Na alipokwenda pale Misri, Mungu alimpa mapigo mangapi? 10. Mapigo mangapi? 10. Yale mapigo 9 yote ya mwanzo yasingeweza kuwatoa wana wa Israeli. Kuna mtu anaelewa? Lakini yale Mungu alikuwa anaonyesha nguvu zake na uweza wake, lakini kuna hofu iliwaingia. Kuna uchumi uliharibika wa taifa la Misri. Kwa sababu kuna nzige walikula, kuna mvua ya mawe, kuna magonjwa walipigwa, kwa hiyo wakawa hawana nguvu ya kuzalisha, wakawa kwenye hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia Musa kwamba kuna pigo moja bado limefanya nini? Limebaki. Kuna pigo moja tu, nitakapopiga hili atawafukuza. Kuna mtu ananielewa? Nikipiga pigo hili moja atafanya nini? Atawafukuza. Na ndipo Mungu akamwambia Musa, sasa kila nyumba na wachukue mwana kondoo wamchinje, na ile damu waipake kwenye nini?
Kwenye mimo ya mlango. Kwenye mimo ya nini? Ya mlango. Na nitakapokuja mimi kwa ajili ya kupiga kila mzaliwa wa kwanza, nitakapoiona hiyo damu katika nyumba hiyo sitafanya nini? Sitapiga. Nitapita juu. Ndio maana ikaitwa Passover. Na mtanielewa, lakini nitapita juu ya nyumba ile, sitaangamiza. Si kana kwamba ndani ya nyumba ile kuna watu watakatifu, hapana. Lakini kwa sababu ya damu peke yake, maana ndo agano langu mimi na nyinyi, nitapita juu. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Na katika nyumba hizo kulikuwa na wafanyakazi wa Kimisri pia, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na watumwa wengine wa Kimisri, wafanyakazi wa ndani wa Kimisri. Mungu akasema sio kama watoe, as long wako ndani ya agano la damu, wako ndani, sitaangalia matendo yao, nitakachoangalia mimi ni agano langu ambalo nimeweka na nyinyi. Nitakapoona damu nitapita juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si matendo ya wema unayatenda, sio maombi unayoomba. Maombi hayambadilishi Mungu. Maombi yanatubadilisha sisi ili kusudi tukae katika mpango wa Mungu. Mungu, maombi yako unayoomba hayamfanyi Mungu abadilishe mpango wake aliyopanga. Maombi yanatubadilisha sisi tukae katika mpango wa Mungu, katika agano la Mungu, ili kusudi tupate yale ambayo Mungu ametuwekea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kweli maombi hayo yako kwenye agano na mpango wa Mungu, mwelekeo utabadilika. Lakini kama yako nje ya mapenzi ya Mungu, utaomba hata miaka 4 hakuna kitu kitatokea. Ina maana kitu kizuri zaidi ni kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yako hata kabla ya kuomba. Nikupe mfano. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba mtakaa utumwani miaka mingapi? 400. Wangetokea waombaji wa kufunga na kuomba wakaenda 40 kavu kwamba Mungu tutoke ndani ya miaka mingapi? 100. Wangeweza kutoka? Haiwezekani. Haiwezekani. Hata kama wangefunga kavu zote 40, 120, miaka 400 mpaka ifike, ndo Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikwambie, wakati wa Mungu ukifika, hata kama hujaomba, Mungu atawainua waombaji, watakuombea wewe, watakuombea katika jina la Yesu. Hata kama haujaomba, kengele ya Mungu ikishapiga kwamba wakati wako umefika, kuna mtu atainuka, ataanza kuomba kwa ajili yako, na Mungu atatengeneza njia mahala ambapo hapana njia. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Wakati nasoma Biblia nikaona kwamba umuhimu wa agano, kulijua agano la Mungu katika maisha yako ni muhimu sana. Agano, covenant. Mungu aliweka agano na wana wa Israeli kwa damu ya nini? Damu ya wanyama. Na baada ya pale ndo akawaletea kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Baada ya kuwatoa utumwani, akamwambia sasa ninawafundisha hukumu zangu kwa sababu mnaingia katika nchi ambayo mnaenda kumiliki. Katika nchi hiyo lazima mtende yale ambayo Mungu anataka mtende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapata agano, wakapata kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wakafundishwa maneno ya Mungu kwa sababu walikuwa ndani ya agano. Unapokuwa ndani ya agano ndipo utapata kufundishwa. Nje ya agano huwezi kuelewa mafundisho yoyote. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Mungu wakati anatoa wana wa Israeli hakuwapa agano lolote, aliwatoa kwanza na baadaye ndo akaanza kuwafundisha. Baada ya kuingia kwenye agano ndipo akamwambia Musa, sasa okay, kuna amri 10 za Mungu, kwa sababu mmeshakuwa watu wangu, ili kusudi muishi na mimi lazima haya ndo mtafanya nini? Mtayafanya, kwa sababu muko ndani ya nini? Ya agano. Ndani ya agano hili utafanya 1, 2, 3. Ndani ya agano hili usizini, ndani ya agano hili usiibe, nje ya agano hayo hayafanyi kazi, kwa sababu uko nje. Uko nje ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuzungumzia agano. Watu wengi ambao wameokoka wanajitahidi sana. Mwana Mungu hutakiwi kujitahidi. Kuna mtu ananielewa? Lakini hutakiwi kufanya nini? Hutakiwi kujitahidi kuwa mtakatifu, hutakiwi kujitahidi kutenda mema, hutakiwi kujitahidi kuomba sana. Lakini unapokuwa ndani ya agano, nguvu ya kuomba itakuja yenyewe automatic. Kuna mtu ananielewa? Lakini hebu twende kwenye maandiko. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 23.
Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana.
Msije mkafanya nini?
Mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
Baada ya kuingia kwenye agano, mara ya kwanza kabla hawajawa kwenye agano, Mungu hajawahi kuzungumzia wasiabudu miungu mingine. Walikuwa wanaabudu miungu mingine kwa sababu walikuwa Misri. Lakini kwa sababu kwa kwenye agano, Mungu asingeweza kusema jambo lolote. Baada ya kuingia kwenye agano, Mungu ndo akawaambia msiwe na Mungu mwingine zaidi yangu. Msitengeneze sanamu ya kuchonga mkafanya nini? Na agano hilo mlishike, mlishike, mshike, msije mkaliacha. Baada ya kutolewa Misri, baada ya damu kufanya nini? Kumwagika. Ndipo wanafundishwa kwamba mnaingia katika nchi ambayo mnaenda kuimiliki. Mnaingia katika nchi ya nini? Ya ahadi. Katika nchi hiyo msiabudu Mungu mwingine, kwa sababu mko ndani ya nini? Mko ndani ya nini? Ya agano. Na mkiwa ndani ya agano hamjilindi nyinyi, mnalindwa na nini? Kwa sababu ndani ya agano uko kwenye kingdom, uko kwenye ufalme. Na ndani ya ufalme kuna jeshi la kukulinda wewe. Ina maana ndani ya ufalme ule utaratibu wa kuishi lazima uufate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa lakini? Na Mungu anasema mujihadhari sana, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Mujihadhari sana, msije mkaliacha agano mkatenda mambo ya kuangamiza. Kuna mtu ananielewa lakini? Mujihadhari sana kushika agano. Wana wa Israeli, lile agano ambalo lilipewa na Mungu ni agano la kuwatajirisha, ni agano la ulinzi, ni agano la nini? La afya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa huwaga nazungumza na watu kwamba ni kweli tunaomba uponyaji, tunaomba nini? Lakini kama tukiomba uponyaji na tuko nje ya agano, hakuna uponyaji utatokea. Mungu ni Mungu anayeishi mwenye afya. Ukiwa ndani yake hutaomba uponyaji, utakuwa ndani ya uponyaji, wewe utakuwa ni uzima. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 23:25 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Nanyi mtamtumikia nani? Bwana Mungu wenu. Atabariki maji na nini? Na chakula. Anasema hapata kuwepo na tasa wala atakayeharibu nini? Mimba. Oh, haleluya. Mungu anasema nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Nitaondoa ugonjwa mimi Mungu. Sio utaomba, sio utamuuliza Mungu. Mungu mwenyewe anasema ana kazi ya kukuondolea ugonjwa ukiwa ndani yake. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na siku zako atafanya nini? Atazitimiza. Utaishi miaka mingi, hakuna premature death. Ina maana ukiwa na uhai, biashara yako itakuwa na uhai, kazi yako itakuwa na uhai, ndoa yako itakuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Mahala ambapo pana uhai, vitu vyote vinazaa, vinaongezeka, vinaongezeka, vinaongezeka. Hata kicheko chako kitaongezeka, maana unapokuwa hai unagawa uhai. Hata marafiki wazuri utawavuta, kwa sababu watu wanafata mahala ambapo pana mzoga katika jina la Yesu Kristo. Mtu anayenielewa aseme amina, haleluya. Agano. Kumbukumbu la Torati inaongelea mambo ambayo Mungu amesema ukiwa ndani yake. Katika Kumbukumbu la Torati 28 inasema kwamba utakapoisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, baraka hizi zote zitakufuata. Baraka zote zitafanya nini? Na hilo ni agano la kale. Bado nazungumzia agano la nini? La kale. Baraka hizi zitakufuata. Labda nikwambie hivi, siku zote ukiona kuna mambo yako hayaendi wala hayaongezeki, pana roho ya mauti. Kuna mtu ananielewa? Katika maisha yako, kwa mfano unafanya biashara haiongezeki. Umenielewa? Lakini unafanya kazi iko pale pale, hauongezeki, hauongezeki. Pana roho ya mauti, uko nje ya agano, uko mahala ambapo si sahihi. Kuna watu wanasema kwamba nimepoteza mvuto, Nimepoteza nyota. Hakuna kupoteza nyota ndani ya Mungu. Mungu ndo nyota yenyewe. Ukiwa na Mungu ndo uko na baba lao, baba la nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na mvuto. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Lakini nimekutana na watu wanalalamika, mambo yangu haendi. No, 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 no. Si swala la kulalamika, ni swala la kujiuliza, je, mahala nilipo ni mahala sahihi? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema kwamba Mungu akawabariki akamwambia, nendeni mkazae na kufanya nini? Inasema fedha yako itafanya nini? Itaongezeka. Dhahabu yako itafanya nini? Wanyama wako watafanya nini? Kama hauongezeki, uko nje ya agano. Labda niseme katika ulimwengu wa roho tuna ulimwengu roho hizi tu. Tuna ulimwengu wa roho hizi. Kama hauko kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu, uko kwenye ulimwengu wa roho wa nani? Huwezi kuwa katikati. Huwezi kusema kwamba mimi nisiko kwenye ulimwengu wa roho wowote. Okay. Tuangalie ulimwengu wa roho wa shetani. Angalia, shetani alikuwa ni Lucifer. He was a Lucifer before, kabla ya kuanguka, sawa? Biblia inasema kwamba alikuwa anatembea katika mawe ya nini? Ya moto. Alikuwa ni kerubi mwenye sifa, mwenye kuabudu. Alipokuwa ndani katika agano la Mungu, yeye alikuwa anaitwa nyota ya nini? Ya asubuhi. Alipokataa maelekezo ya Mungu, kukaa katika njia za Mungu na agano, aligeuka akawa nani? Akawa shetani. Devil is a tormented one. Ni aliyeteseka, mwenye shida, devil, kwa sababu yuko nje ya makusudi ya Mungu, yuko nje ya agano. Ina maana mtu yoyote atakayeingia katika ulimwengu wa roho wa shetani atakuwa tormented as devil himself. Kuna mtu ananielewa? Lakini mateso yatakuwepo. Ina maana unapoona mahala fulani unateseka, hauongezeki, shida zimeongezeka, lazima uangalie ulimwengu wa roho wako. Kuna mahala ambapo hauko sawa. Fanya mahala tu adjust, rudi katika upande wa Mungu, utaanza kuona mambo yanaenda mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jihadharini. Na katika watu waliookoka, mambo haya, mafundisho haya ni ya msingi. Kwa sababu ukiangalia katika Yesu alivyoambia wanafunzi wake, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Ina maana kwa Mungu it's a kingdom, ni ufalme, una katiba yake, una utaratibu, jinsi ya kuishi, jinsi ya kukaa. Hauwezi ukakaa tu unajifanyia mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukafanya fanya mambo tu kwamba nimeokoka unafanya. Uko katika kingdom, uko katika ufalme, katika ufalme wenye utaratibu, wenye sheria, wenye principles na rules. Lazima uzifate ili kusudi ufanikiwe. Hii injili kwamba tumeokolewa kwa neema, saa nyingine imeturudisha chini kwa sababu hatujafundishwa vizuri. Hatujafundishwa nini? Vizuri. Kwamba tumeokolewa kwa neema, ninaweza nikavuta sigara nikaenda nikaomba, ninaweza nikanywa pombe nikaenda nikaomba, ninaweza nikazini nikaenda kanisani, nimeokolewa kwa neema. Hakuna. Biblia inasema kwamba maana neema inatufundisha kukataa ubaya wote na mambo ya shetani. Ina maana kama umeokolewa kwa neema, unatakiwa kufata taratibu ambazo Mungu ameziweka. Unatakiwa kuwa mtakatifu, unatakiwa kuwa msafi, unatakiwa kuwa msafi, unatakiwa kuwa msafi, unatakiwa kuwa msafi. Maana ya neema inatukataza kuukataa ubaya wote. Mungu wetu ni mtakatifu, hataki dhambi, hataki ubaya. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hapa wana wa Israeli waliingia katika agano la Mungu kwa nini? Kwa damu. Adam na Hawa baada ya anguko, ili kusudi Mungu awapeleke katika utaratibu wa wokovu, alichinja mnyama ikamwagika nini? Damu. Ina maana lile lilikuwa ni agano la kuwaweka hai. Maana kwa sababu alisema kwamba hakika utakapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya utafanya nini? Utakufa. Alipokula ilibidi lazima mnyama achinjwe ili kusudi Adam na Hawa wawe hai. Ina maana lilikuwa agano la nini? La kuwapelekea mpaka Ibrahim apatikane, la kuwapelekea mpaka katika Misri, katika taifa la Israeli. Kuwatoa pale ilibidi tena damu ifanye nini? Imwagike. Ikawapeleka mpaka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndipo Mungu akabadilisha utaratibu. Yesu Kristo hakuja kwa sababu ya taifa moja, alikuja kwa sababu ya ulimwengu mzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mungu alitumia taifa la Israeli kama entry, kama mlango wa kuingilia katika ulimwengu kwa ajili ya kuestablish ufalme wake. Lakini yale yaliyoko katika Kumbukumbu la Torati wote tunatakiwa kuyatenda, kwa sababu ndiyo akili na mapenzi ya Mungu kwa wanadamu wote, sio kwa sababu ya wana wa Israeli, kwa sababu yako. Ina maana hata ahadi zote ambazo ziko kwenye Kumbukumbu la Torati ni za kwako, lakini Mungu alizianzia kwa wana wa Israeli ili kusudi zikufikie wewe. Ndio maana tumeokolewa kwa neema, maana hatukuanza kwa agano letu, walianza watu wengine kupitia kwa Yesu Kristo, ili kusudi neema ile uipate, ili kusudi uweze kutenda mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Ndio maana Paulo akasema hivi, Torati asili yake ni ya nini? Ni ya nini? Ni ya rohoni. Yesu alipokuja baada ya agano la kale, alipomwaga damu, alipokuja alikuwa anarudisha sheria kutoka kwenye Torati ziwekwe ndani ya mioyo yetu, zirudishwe ndani ya mioyo yetu, sio nje. Ina maana wewe huhitaji mtu kukuambia umetenda dhambi. Nafsi yako itakwambia unachotaka kufanya si sawa. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Yaani sasa hivi huhitaji mtu kukwambia wewe unakosea. You know yourself kwamba unachofanya si kwamba hapa nimedanganya, lakini unajikazakaza, lakini and you know, na nafsi yako inakwambia wewe ni muongo, wewe sinakwambia yenyewe eti umekosea, ni wewe unajiambia. Kwa Mungu alichokifanya ni kurudisha ile awareness yetu ndani ili kusudi sisi tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Na ndio maana ukikuta mtu leo amefanya uzinzi, ni kwamba amelazimisha kuzini, kwa sababu ile procedure ya kuzini ni ndefu sana. Kwanza lazima uwe muongo ukamdanganye mtu, sawa? Na unavomdanganya nafsi inakwambia mbona unamdanganya huyu, inakwambia, lakini bado ile nafsi umeifanya nini? Umeing'ang'ania. Na ukitoka pale labda ukalipe ka gesti, umeelewa? Lakini na ukienda kwenye gesi unajificha usiku na bajaji, huwezi kwenda ukaingia gesi kwamba sasa unadunda kwamba naenda kuzini, umeelewa? Lakini kwa sababu unajua unachoenda kufanya si sawa, na nafsi yako inafanya nini? Inakuhukumu. Ndio Mungu alichokifanya akasema sasa hivi hahitaji, nafsi yako inatosha kukwambia wewe unachofanya si sawa. Katika agano jipya tunahukumiwa ndani. Ndio maana nataka kusema umuhimu wa agano ili kusudi uweze kushinda mambo hayo, uishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Kwa nini nafundisha haya? Mungu ametuita kuongezeka, ametuita kuongezeka, ametuitia utajiri, ametuitia afya. Bila kukaa ndani ya agano tutasikia tu mafanikio kwa watu, lakini wakati wa kusikia umekwisha. Tunatakiwa sasa sisi kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Twende katika maandiko katika agano jipya, Mathayo 26:26.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ndiyo,
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Agano kulitenda kwanza ndio cha msingi. Agano kwanza, kabla ya kuwa mtakatifu, kabla ya kuomba, kabla ya kutoa kikumi, agano kwanza. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu baada ya kuwatoa wana wa Israeli Misri akasema kwamba mtaushika utumishi huu. Huu ndio utakuwa utumishi wenu. Ni utumishi gani? Kukumbuka siku niliyowatoa utumwa. Kuna mtu ananielewa? Lakini mtakumbuka kila mwaka pawe na sikukuu ya kula mikate isiyochachwa, mkikumbuka na mkae ndani mkikumbuka, na watoto wenu wakiwauliza kwa nini mambo haya, mnawaambia ni kwa sababu Mungu alitutoa utumwani kwa mkono wa nini? Wa nguvu.
Watumwa katika nchi ya Misri chini ya mkono wa Farao, Mungu alifanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akagawa bahari ya Shamu, akafanya mambo makubwa. Kwa damu tulitoka. Muwaelezee ili kusudi kuweka kizazi ambacho kitatunza mambo ya Mungu katika dunia. Muwaambie maneno haya, mkumbuke. Kuna mtu ananielewa? Lakini mkumbuke, jihadharini msije mkalisahau agano hili. Leo hii Yesu alikuja kama mwana kondoo, akasulubiwa, akamwaga damu ya agano jipya. Si kilichobadilika hapa sio damu ya mnyama. Nisikilize vizuri. Katika agano la kale damu ya mnyama, na Biblia inasema kwamba damu ya mafahari ya ng'ombe na kondoo isingeweza kuondoa dhambi ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu mwenyewe alitakiwa kumwaga damu kwa sababu ya makosa yake. Lakini kwa asili ya mwanadamu tusingeweza kupata mwanadamu yoyote ambaye damu yake ni safi, maana wengi ni wazinzi, wengi ni washerati, wengi ni wezi, damu isingeweza kupatikana. Ndio maana Mungu mwenyewe alishuka katika neno, akaingia kwa Bikira Maria, akazaliwa Imanueli, maana yake Mungu yuko pamoja nasi, ambaye hakuweza kutenda dhambi. Damu yake peke yake ndiyo iliweza kulipa gharama na kuondoa hasira ya Mungu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ile peke yake ndiyo yenye thamani ambayo ilipomwagika tukahesabiwa kuwa huru, tukahesabiwa kuwa tumebarikiwa. Katika agano jipya hatutumii damu ya wanyama, tunatumia damu ya Mungu mwenyewe ambaye ni neno, Yesu Kristo. Alijidhabihu mwenyewe, alijitoa mwenyewe kwa sababu yetu, na ndiyo maana sasa agano kulishika ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Kristo. Ukielewa ambacho kimetendeka msalabani, hautajitahidi. Kazi yako ni kulishika agano la damu ya Yesu Kristo. Maana alipokaa msalabani akasema imekwisha. Alipokwenda pale, maana yake Mungu alikuona wewe umesulubiwa, alikuona wewe umesulubiwa, maana alikaa mahala pako. Ina maana kama ukiwa ndani ya agano, hakuna mauti mengine itakukamata. Yesu anawaambia kwamba hii ndio damu yangu. Ina maana kanisa, kama kuna kitu lazima tukipe nguvu ni kukumbuka ambacho Kristo amefanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda katika makanisa ya kiroho mengi hawashiriki meza ya Bwana, hawalitunzi agano. Maana ukishiriki meza ya Bwana, maana yake unakumbuka mauti ya nani? Ya Kristo. Unakumbuka mateso yake, unakumbuka alichofanya kwa ajili yako, unakubaliana nacho kwamba mimi nimeokolewa sio kwa nguvu zangu, lakini kwa kile ambacho Kristo amefanya nini? Amefanya. Ina maana hata mafanikio yote yatakuja kwa sababu uko ndani ya nini? Uko ndani ya nini? Ya agano. Uko ndani ya nini? Na ukiwa ndani ya agano uko katika ulinzi, haujilindi wewe. Haujilindi nani? Wewe. Unalindwa na nani? Mwenye agano anakulinda yeye, haujiponyi yeye. Ndani yake hataki wagonjwa. Ukiwa ndani yake hataki kukaa, analetea mtu maji ya kunywa, analialia, utapigwa uzima, uchangamke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Mungu hakuna ombaomba. Ukiwa ndani ya agano hautakuwa ombaomba. Ninakuhakikishia, uwe umesoma shule au hujasoma, Mungu atakubariki tu, Mungu atakuinua tu, Mungu atakuinua tu, Mungu atakubariki tu, Mungu atakuweka juu tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Karibu kanisani kila siku ya Alhamisi saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 3 kamili asubuhi. Maombi na maombezi yatafanyika. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0764 266 255 au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mungu akubariki. Wote mnakaribishwa.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.